Sikilizeni wafahamisheni kuhusu dada wawili, moja kasalia miguuni pake Mwokozi, mwingine kajihusisha na mambo yasiyo na maana wakati huo, bali kujipendekeza kwa wageni apate kupokea sifa. Sikilizeni wafahamisheni kuhusu dada wawili, moja kasalia miguuni pake Mwokozi, mwingine kajihusisha na mambo yasiyo na maana wakati huo, bali kujipendekeza kwa wageni apate kupokea sifa. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala. Basi tufanye uamuzi kama ule wa Maria Magdala, kwani kusalia miguuni pake Mwokozi pana faida. Hakika hautapambana na mawimbi, kwani Bwana yumo chomboni, atuhakikishia yupo hadi mwisho wa dahari. Basi tufanye uamuzi kama ule wa Maria Magdala, kwani kusalia miguuni pake Mwokozi pana faida. Hakika hautapambana na mawimbi, kwani Bwana yumo chomboni, atuhakikishia yupo hadi mwisho wa dahari. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala. Ewe mwanadamu, mbona wajihusisha na mambo yasiyo ya kimbingu, hayana faida, mwishowe ni motoni. Chagua njia finyu, omba Roho wake upate kutawala.